بسم الله الرحمن الرحيم.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, abad. Ndugu zangu Waislamu wanadarasa, leo pia kwa mara nyingine naleta mwendelezo wa mada ya jana ambayo ilisema faida ya surati Yasin. Jana tulisoma baadhi ya faida ya surati Yasini na tukanukuu hadithi ambazo ziliandaliwa na Sheikh Ismail bin Umar ibn Kathir katika tafsiri yake ya Qur'an. Katika tafsiri ya Qur'an, Sheikh huyu ameanza kwa kueleza fadhila za surati Yasini, lakini kwa kunukuu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulinukuu hadithi takriban kama 6-7 hivi, tukazungumza fadhila, umuhimu wake, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiita hii Yasini, na akasema Yasini ni moyo wa Qur'ani. Kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'ani ni surati Yasini. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza kwamba anasema hamu yake alipendelea wanadamu wote wahifadhi surati Yasini. Yaani kama ninyi Waislamu uwe nayo surati Yasin. Ilikuwa ni hamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika nyingine pia akisema mwenye kusoma Yasini moja katika usiku, Allah ni sawa amesoma Qur'ani 10. Takbir. Ukisoma ya surati Yasini usiku unasamehewa madhambi. Yote ni katika fadhila za surati Yasini. Na tukaja tukagusa baadhi sasa ya faida zingine za surati Yasini. Kwa hiyo tulibakiza kiporo, na leo nadhani kwa idhini ya Allah tumalizie. Mara ya mwisho tulikomea ipi? Na tukumbusha hapo. Aya gani tulikomea katika Yasini? Kama mwenye kuisoma aya hiyo aya ya 50 na aya ya 58, salamun qawlan min rabbir rahim, kwamba mwenye kuisoma mara ngapi? Mara 818. Kila ukifika 100 unatia nia ya jambo lako, sawa? Nia ya jambo lako lolote. Yaani una msongo wa jambo linakusumbua, tia udhu, sali raka mbili ukipenda, chukua tasbihi yako, hesabu mara 818. Ila kila ukifika 100 mwambie Mungu mambo yako. Hiyo nia yako mwambie Allah, sawa? Japo nia ya kwanza tu Mungu anaelewa, lakini wanachuoni wameelekeza hivyo kwamba ukifika 100 mwambie Mungu jambo lako. Na pia tukasema mwenye kuisoma hiyo hiyo, ukisoma mara 1479, tulisoma hii. Ukisoma mara 1479, sawa? Hii tukasema ni wale ambao walio na vifungo vya kichawi, yani umefungika, uishamaliza waganga na waganga, vidonge na vidonge, tatizo liko pale pale, sawa? Mwambie Allah, soma aya hii, salamun qawlan min rabbir rahim, mara 1479. Wallahi utashangaa vitakuwa vinafunguka unavisikia. Yani ni imani tu. Ni imani tu. Na namna gani unakuwa huna mashaka na Qur'an. Wengi tuna mashaka na Qur'an. Sawa, mara 1479 vifungo vya kichawi, au ukiwa unataka kuoa, au unataka kuolewa, itumie hiyo, au unataka kazi na kadhalika. Sawa? Soma hiyo mara 1479, wala sio nyingi. Uvivu tu Waislamu. Namba nyingine, namba 6, ukiwa unataka kinga ya nyumba au mji, chukua mchanga katika uwanja wako ulio safi. Sawa? Somea Yasini mara 7.
Allah atahifadhi nyumba yako na kila shari ya wachawi, uwezi na kadhalika. Yasini 7. Sawa? Somea Yasini 7. Unachukua mchanga, unachagua sehemu yote ambayo ni safi ya mji wako. Unachimba ule mchanga, unachukua kidogo, alafu unausomea. Ima unaweza kurudishia hapo hapo ulipochimba, lakini unamwambia Allah ahifadhi, sawa? Usitegemee sasa mchanga huo. Tunaferi sana kwenye kutegemea. Utasomea ule mchanga afu utasema huu ndio kiboko, unamwacha Allah. Ndio wengi tunaferi. Wakati unaurudishia wewe si ulichukua ulikuwa unamwambia Allah wakati unasoma dua hiyo, si ndio? Lakini unapotaka kuweka sasa pia mwambie Allah kuhifadhi kwa utukufu wa maneno yake hayo, sawa? Mara 7 Yasini 7 ndio jana tukazungumza na umuhimu wa kuhifadhi surati Yasini. Anasema
Soma ya Kiswahili. Utasoma ya Kiswahili.
kwa hiyo nadhani tuendelee ili kusudi tusipoteze muda. Namba 7, ukiwa na tatizo la kusahau sahau, ni mchanga uwe safi, Usichukue sehemu ambayo kuna kojoa, mavi, najis najis. Chukua mchanga ambao uko sehemu safi. Sawa. Nyingine namba 7 anasema ukiwa na tatizo la kusahau sahau. Yes, kuna mtu unasahau sahau tu. Ukiweka hapo simu umeshasahau, ukiweka mfukoni sijui ni unatafuta kitu unacho mfukoni, Sheikh Othman, unatafuta kitu unacho mfukoni, au unatafuta funguo unao mkononi.
Umeacha chooni.
Au umeacha chooni. Matatizo ya kusahau sahau, anasema chukua maji, somea Yasini mara 7. Na pia Wakia mara 7. Tulisema jana pia Wakia kule nyuma tulikuta pia Wakia mara 7, sawa? Unakunywa muda wa siku 7. Tatizo la kusahau sahau litaondoka biidhnillah. Sio nyingi, Yasini 7. Ni kutenga muda tu, unasema leo mimi nafanya dua hii. Na ukihifadhi, ndio ukihifadhi inakuwa rahisi kabisa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hamu yake waumini wote tuhifadhi hii kwa umuhimu wake. Namba 8 anasema mtu aliyechanganyikiwa msomee Yasini mara 3, kisha usomee maji mara 3, anywe na kuoga, atapona biidhnillah, atapona mgonjwa biidhnillah. Narudia, mtu aliyechanganyikiwa msomee Yasini mara 3, kisha usomee maji mara 3, anywe na kuoga, atapona biidhnillahi taala. Surati Yasini hiyo, sawa? Na pia kuna aya, kuna kipande cha aya tu, aya ya pili hivi ya tatu, na ya pili nadhani. Yasin wal Qur'an al Hakim ya tatu hiyo, innaka laminal mursalin. Ukisoma hiyo innaka laminal mursalina kwa mtu aliyechanganyikiwa, Allah atamweka sawa. Kwa ikariri mara nyingi katika sikio la kushoto inapendeza zaidi. Kwa idhini ya Allah atakaa sawa. Innaka laminal mursalin. Hiyo nimeongeza tu hapo, lakini usome Yasini 3. Si vibaya ukifika Mubinu ukamwambia Mungu juu ya mgonjwa, sawa? Mubinu tulisema ziko ngapi jana? 7. Kwa hiyo unaweza kuwa ukifika Mubinu unamwambia Allah juu ya huyo mgonjwa. Ukisomea maji kadhalika, unaweza kuwa ukifika katika Mubinu unamwambia Allah juu ya huyo mgonjwa. Atakunywa mgonjwa, ataoga biidhnillahi taala, wewe utaondoka. Ya 9, kama watu wabaya wasikuone. Ukitaka watu wasikuone, watu wabaya. Aya ya 9 itakuwa hiyo. Waja'alna, aya ya 9 unaisoma. Ukitaka watu wabaya wasikuone au watu tu wasikuone, sawa? Ehe, unasoma waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ni aya ya 9. Soma aya ya 9. Sawa? Hii haina idadi, yani ukitiania hata moja tu, wallahi lazima Allah atakuhifadhi na shari. Sawa? Ukitaka mara tatu, ukitaka mara saba wewe mwenyewe. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Sawa? Ingine naongeza ingine, sawa? Ukitaka mtu, kuna mtu anakuudhi au utaki apite ambapo unaona hapa hii njia sitaki mtu apite, au kupita kwake pale kuna madhara atakuletea, sawa? Au sitaki mtu akae hapa, akikaa hapa atanidhuru au anawazia kunifanya ubaya, sitaki awepo hapo. Sawa? Unasoma Yasini, sawa, 3. Kila unasomea maji. Unaweza ukasoma 3 kwa nia hiyo hiyo asikae, Mungu anaelewa. Lakini ukisomea maji ni mujarabu zaidi. Unasomea maji Yasini hizo 3. Kila ukifika mubinu mwambie Mungu juu ya mtu huyu asipite njia hiyo au asikae hapo. Ukimaliza mwagia mwagia yale maji kwa nia hiyo pale ambapo yanapita yeye. Wallahi lazima upate tabu ya kumfukuza mtu asipite njia hiyo. Takbir. Takbir. Hiyo ni Qur'an, lazima tumtukuze Allah. Allah ndiye ametupa maneno haya, haya ni maneno yake. Kwa hiyo fadhila ziko nyingi sana ambazo kwa wale wenye kuzaa, wepesi wa uchungu na nini, nadhani yako mengi, hatuwezi kuyasoma yote. Nadhani kwa hapo nieleze tu sasa namna gani watu wamekuwa tu hawaamini Qur'an. Yaani Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Hapa nafundisha haya mambo, lakini kuna watu wanasema hivi inawezekana? Shida iko hapo. Hivi inawezekana kweli? Sasa wewe lazima utafeli tu kwenye dua. Kuna watu wanafundisha wanasema ah, huyu naye kweli. Anaona Qur'ani haiwezi, anaona akipewa dawa na mganga, akipewa miti, akipewa mizizi fulani, ataona hiyo ndio inaweza kuliko Qur'an. Inna lillahi. Tunafeli sana, lakini Allah mwenyewe amesema dhalika likitabu la raiba fihi. Hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Yeye mwenyewe kathibitisha hivyo. Wewe ambaye mwenye kuisoma Qur'ani unakuwa na mashaka tena. Mwenye naye anasema haina mashaka hiyo, ukiitumia kwa nia yoyote haina mashaka. Qur'an haina mashaka yenyewe, lakini wewe muomba dua sasa unakuwa na mashaka. Kwa hiyo tuondoe mashaka katika mambo haya. Ukipata jambo ambalo Mtume sasa kalifundisha, wanachuoni wamelifundisha, hilo jambo ni mujarabu, ni watumiaji tu ndio shida. We mwenye kuyatumia sasa, kusema sasa nasoma dua. Yako masharti ya dua ambayo tulishafundisha katika mada zilizotangulia, sawa? Kwamba jitahidi uwe na nguo za halali. Yaani nguo, vazi lako, nguo uliyovaa iwe ni nguo ya halali. Kwa nyinyi, kama nyinyi wanawake, manguo yenu wakati mwingine mnanunuliwa na watu, si ndio? Usivae hiyo ambayo unajua hii nilinunuliwa tu na mshikaji. Ah, mnanunuliwa bana. Allah tuongoze sana na tusamehe. Tunakosea sana, tuseme amina. Wanawake wengi mnakosea sana, hasa wale ambao hamjaolewa. Lakini kuna wengine wake za watu pia wanunuliwa nguo, si ndio? Hey, ni mwanamke kwa nguo bana. Hey. Kwa hiyo unajitahidi unavaa nguo ambayo hii ikakununulia mumeo au umeinunua kwa jasho lako. We binti hujaolewa, nguo ya kwako kwako ya jasho lako, vaa hiyo nguo, sawa? Alafu hakikisha chakula chako kio chakula cha halali. Mtume sana anasema apokelewe mtu dua ambaye kavaa nguo ya haramu, ambaye chakula chake ni kala chakula cha haramu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jihakikishe kabisa vyote hivyo viko sawa, nguo zako ni sawa, chakula sikio cha halali kabisa. Alafu mtake Mungu istighfari kwa sababu tunamkosea usiku na mchana. Alafu ima usali raka mbili za haja sio vibaya. Alafu ukakaa sasa hapo, hakuna simu tena, mara hey, halo subiri kidogo, ai hamna. Simu weka mbali kabisa. Watoto ukiona atakubugudhi jifungie chumbani kabisa. Alafu soma dua kwa ikhlasi. Alafu uwe na uhakika. Yani shida ni uhakika.
Mungu anataka uhakika tu kwamba Mungu nakuomba hiki, haya ni maneno yako, naamini utanipa. Na ukimaliza kuhakikisha, yani kumdhania Mungu vizuri. Wengi tunamdhania Allah vibaya. Mungu namshamuomba sana hivi huyu. Hapana. Tukirekebisha hayo, wallahi lazima sura Yasini ni sura ya ajabu kweli kweli. Ni kwa ulitakalo, maneno ya Mtume salama. Sura Yasini kwa ulitakalo, chochote utakachokitaka ukikaa ukamwomba Allah lila, wallahi lazima Allah ni hapo hapo kwa hapo. Hapo kwa hapo. Riziki ngumu, si nyumbani kuna vuruga, mwelewani na jamaa, labda mnagombana gombana nyinyi, pia mke wako hajatulia, maneno maneno mengi. Basi tumia hata salamu qawlan min rabbir rahim. Sawa? Japo zipo aya ambazo wanachuoni pia wameelekeza, ukisoma aya fulani atakuwa na utulivu mwenzako, sawa? Kwa hiyo tuzoee sana kudumu na maisha haya. Haya ndio maisha. Tusipodumu na maisha ya kuomba dua, wallahi ladhimu sisi na vizazi vyetu tutakuwa tumefeli fi dunia wal akhir. Mtoto akiumwa, mtoto akiwa na jambo lolote, mama mimi na jambo fulani, sijui ajira, sijui nini nini na shida fulani. Wewe ndio umeshamuomba Mungu. Ajui unamfundisha, hebu soma dua hii leo usiku, fanya hiki. Sawa? Mtoto anaumwa, labda yuko shule, yuko wapi, naumwa hivi na hivi, nasema umeshasoma dua? Hebu soma Yasini au soma surati Ikhlas au soma, yani mwambie mtoto. Hayo ndio maisha ya muumini. Ndio maana wewe muumini kwenda motoni bana, umependa mwenyewe. Paka wewe mwenyewe umeishi maisha unayotaka wewe. Lakini ukiishi maisha haya, wallahi lazimu ukikaa pale unasoma Qur'ani kwa kila herufi tu unafutiwa madhambi, unapata thawabu. Bado unapata kinga ya mwili, kinga hifadhi ya Allah. Yani Qur'ani ina faida nyingi. Kwa hiyo surati Yasini ni kwa ulitakalo. Nakwambia ati ukitaka kumfungua mtu popote amefungika, mwanao nani, soma Yasini basi. Kila ukifika mubinu mwambie Mungu juu ya huyo mwanao. Unafanya leo, una uwezo kufanya na kesho. Unaweza kama ukafanya siku 7, ndani ya siku 7 una masaa ya kusoma dua kwa ajili ya familia yako. Watoto tuwasomee dua tu, Mungu anafungua popote alipo. Popote alipo. We mzazi unaweza kumfungua binti yako ameumwa, au kijana ameumwa, anahangaika, kichwa kinamsumbua. We mwenyewe ukikaa lila, wallahi lazima utamuuliza vipi leo? Sasa niko vizuri. Vipi unaendeleaje? Naendelea vizuri. Wallahi utashangaa. Hayo ndio maisha ya muumini. Tunataka tuishi maisha, tuseme inshallah. Ni kujilazimisha tu kubadilika. Mtoto ana shida huko, mwambie umeshasoma dua. Mtoto anaumwa umwa, mwambie umeshasoma dua. Yaani tukizoea hivyo, wallahi lazimu watoto watakuwa strong, na hata ukiondoka na yeye akizaa watoto wake atakuwa anawaelekeza hayo hayo kwamba sisi nyumbani tulikuwa tukiugua, ukimpigia baba simu anakuambia umeshasoma dua. Anakwambia bado, soma dua kwanza sasa. Kaa hapo soma dua kwa ajili ya jambo hilo. Na tukiwazoezesha hivi watoto sawa, wallahi lazimu akiona hata nyumbani kuna hali mbaya ya kimaisha, pesa zipo, tunakula kwa shida shida, yeye mwenyewe pia akiwa ni mtu wa ibada atasoma dua kwa ajili ya chakula nyumbani, riziki iwe nyepesi. Sasa huyu amesali ameomba riziki, huyu naye amesali kwenye chumba chake ameomba riziki, huyu mtoto naye amesali ameomba riziki. Hivi Mungu anaachaje? Anawaachaje mnakuwa na maisha mabaya? Wanawake nyinyi mmesali nyumbani, mmetuombea sisi waume zenu. Watoto nao wanasali wametuombea sisi wazazi. Sisi nao tumeombea watoto. Maisha ambayo ndio yanatakiwa. Kwa hiyo Yasini na fadhila zake ni nyingi sana, tukijaliwa. Nadhani nimalizie na hii, ngoja nione muda. Nadhani nimalizie hii hapa, sawa? Hii sasa, hii ni mujarabu. Unasoma Yasini, soma Yasini hiyo moja kwa tatizo lako lolote. Namalizia hiyo. Kwa tatizo lako lolote lile ambalo wewe unaona hili ni gumu kweli kweli, Allah hawezi kulishindwa, sawa? Soma Yasini moja, lakini masharti yake, sawa? Unasoma Yasini aya, kama aya ni ya kwanza unaisoma mara moja. Mnisikilize vizuri, mtazame. Aya kama ni ya kwanza unaisoma mara moja. Kwa mfano Yasin, sawa? Aya ya pili wal Qur'anil Hakim. Kwa sababu ni ya pili utaisoma mara mbili, mara mbili, sawa? Wal Qur'anil Hakim, wal Qur'anil Hakim.
Innaka laminal mursalina. Ya tatu, innaka laminal mursalina, innaka laminal mursalina, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ya nne hiyo, ala siratin mustaqim, ala siratin mustaqim, ala mara nne mpaka ya mwisho 80 na ngai, aya 83 hivi. Hiyo aya ya mwisho 83 pia isome hivyo hivyo, irudie mara 83. Wallahi utashangaa. Mjarabu kabisa kabisa, jambo lolote lile ambalo unaona hili haliwezekani, Allah analiweza tu kwa surati Yasin ambayo ni moyo wa Qur'ani. Mtume sasa anasema sawa. Sasa Mtume sasa akasema huu ni moyo wa Qur'ani, alafu wewe unaona kama uhitaji hata kuhifadhi, uhitaji hata kuitumia, unaishi maisha ya kulialia, kuhangaika hangaika, riziki zinakuwa ngumu, wakati wewe soma tu hii, sawa? Wakati mambo ni mepesi kabisa, haihitaji gharama haya. Na tuzoee kumtegemea Mungu kwa kila jambo, kwa kusoma maneno yake, tuitumie Qur'ani, sawa? Allah anasema amewashusha Qur'ani kama ni ponyo na rehema. Tena anasema lilimuuminina, kwa waumini. Hii ni kwa ajili yetu sisi waumini, lakini sio kwa kusoma tu tunaingiza thawabu kumi kumi, sio hivyo tu, tuitumie kwa kila kitu. Wewe unaenda kupanda mbegu hata usome zozote, una mbegu yako ndio unawafundisha mbegu, dua ya kusomea mbegu. Ndio watu ndio mnashtuka leo. Mbegu, kumbe mbegu huwa mnapanda tu hata bila hata kusomea dua. Inna lillahi. Alafu unakuwa na shamba Muislamu eti mchawi analiroga. Mambo gani? Tena mwanadarasa wewe ambao umesoma Qur'ani, shekhe ameshakuhifadhisha kule sura ziko nyingi. Eti una shamba lako, anakuja mchawi anachezesha matako yake eti anaroga shamba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna kitu kinamkwaza mchawi kama Qur'ani, hakuna. Lakini leo Qur'ani imekuwa kawaida. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu, tuhifadhi ya surati Yasini, nilisema jana hata kwa kidogo kidogo, lakini faida zake ziko nyingi, sio hizi ni chache kabisa. Ziko wanawake kujifungua, watoto wadogo kuwasomea, iko uchungu, iko. Japo Qur'ani yote unaweza kuitumia kwa nia tu, kwa sababu Allah amesema nazilu minal Qur'an ma huwa shifa. Sawa, ameshusha Qur'ani kuwa ni shifa. Kwa hiyo Qur'ani yote ni shifa. Lakini Mtume sasa kaja kusema ukisoma Waqia ni sura ya utajiri, Suratul Ghina Mtume ameita ni sura ya utajiri. Ukitaka utajiri Waqia, na ina utaratibu wake wa kuisoma. Nadhani jana nimegusa kidogo. Kwa hiyo Mtume sasa ndio kaja kutufundisha ukiwa na shida fulani soma fulani, soma hii, soma hii, soma hiki, soma hiki. Kama mwenyewe alivyofanya. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika hayo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ma alayna illa al-balaghul mubin.